Ulikuwa unayafahamu haya kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Tunaye Maxi Mpia Nzengeli ameyatoa ambao wengi walikuwa wayafahamu. Ni yapi haya ambayo Maxi Mpia Nzengeli ameweza kuyatoa yaliyoko ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani? Kila siku unaiona Yanga inapata ushindi, unalijua lililoko nyuma bana. Tunaye Maxi Mpia Nzengeli, utamsikiliza vizuri kwa kina akilifafanua hilo ambalo linawafanya wananchi wanaendelea kufurahi kila siku. Wananchi wao hawataki kusikia shida, na sijui kama waliwahi kusikia shida, na wakizisikia utasikia vilio. Utamsikiliza vizuri Maxi Mpia Nzengeli. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Alois Sagara. Kabla hujamsikiliza Maxi Mpia Nzengeli na Alois Sagara, pasina kumsahau anayeongoza kipindi Hassan Sadam, nikujuze tu taarifa njema kutoka Tannice. Kila siku, kila siku narudia rudia sana Tannice, sijui kwa nini napenda kuwakumbusha, kwa sababu ni mabingwa kweli kweli wa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Bana, unaweza kuwasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco ili uweze kujipatia pool table bora. Kumbuka ni mabingwa kuzitengeneza, alafu wanazisambaza, wanazitengeneza na kuzisambaza.
Na kuzisambaza pia.
Namba zao ziko hapo chini, mtu asibabaike wala asitafute sehemu nyingine.
Na Tanais bwana wamenyooka sana. Kuna siku moja nilikuwa mtaani kwangu pale, kuna mtu akawa ananipatia ushuhuda, maana ni mfuatiliaji wetu pia wa vipindi hivi, akasema bwana, mliotangazwa wale Tanais, nikaenda kuchukua pool table.
Ndio ushuhuda, ndio.
Kwanza aliwapigia simu, alisema kwanza alipata mapokezi mazuri kwa njia ya simu kwanza, wakamkaribisha vizuri, wakampa maelekezo mpaka anakuja kufika eneo lenyewe, akaenda akakabidhiwa kabisa pool table yake.
Ndio. Ndio. Mabibo Hostel hapo ndio.
Yes, na saizi ana enjoy. Kwa hiyo ni shuhuda ambaye mimi aliweza kurejesha ushuhuda wake kuniambia jinsi ambavyo Tanais walimpokea mpaka akaja kupata pool table yake safi zaidi.
Huu ni ushuhuda wa Alois Sagara kwamba amekutana na mteja wa Tannice hao kwa mabingwa kutengeneza pool table na akaambiwa wana vitu bora, na ni kweli kweli bana. Namba zao zinapitishwa hapo chini. Alois Sagara, nilianza nikasema kuna watu hawalijui hili ambalo liko ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, nyuma ya furaha ambayo tunaiona kila siku kwa mashabiki wa klabu ya Yanga.
Yes. Ndio.
Miongoni mwa mashabiki ambao nchini Tanzania wenye furaha sana ukiuliza ni mashabiki wa klabu ya Yanga.
Ndio. Wanashinda mechi zao ila hawajui ni kitu gani ambacho kinasababisha wanapata ushindi kwenye michezo yao.
Gani wanapata ushindi na furaha.
Max amefichua siri.
Huyu hapa kwanza kabla hajafanya chochote, Max huyu hapa Pia Nzengeli, alafu tutakaporejea sasa tuanze kumpitia vizuri Max Pia Nzengeli.
Ndio. Swadakta.
Ni kwanza maandalizi. Unajua maandalizi ya ndani ni muhimu kuliko haya ambayo sisi tunatoa hapa nje. Unaona, maandalizi ya ndani ni muhimu kuliko ambayo hii ambayo inatoka huku nje. Kwa hiyo mimi nadhani ni maandalizi ya ndani ambayo yanafanya matokeo yaendelee kuwa mazuri.
Naam, huyo ni Maxi Mpia Nzengeli, kiungo wa klabu ya Young Africans ambaye anafanya makubwa. Wengi wanasema hili ni gari halichoki, kila game yupo bana. Wengi wanasema anatumika kweli kweli. Ukiuliza miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Yanga wanaotumika kweli kweli, basi Maxi Mpia Nzengeli naye yupo, kila mechi umkosi.
Ndio. Yes, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Abuya wana nishati ya ajabu kweli kweli.
Nashuka wana nishati ya kutosha kweli, wanatumika kweli kweli.
Yeah.
Tulianzia hapa kwamba asili ya Yanga kuona wanapata matokeo ni nje, maandalizi makubwa yanawekeza nje kabla ya kuja kiwanjani, ambako sasa watu wengi pale wanaoshuhudia zile raha chenga tunaziona zile ufundi wote unakwambia unaanzia huko nje.
Magori mazuri.
Yes, kila kitu kinapikwa huko nje, alafu sasa huku ndani ndo wanakuja kutuonesha.
Ndio.
Tuanzie hapa Alois Sagara, kipi kinafanyika huko nje ambako wengi wao sasa hawajui?
Ndio.
Maana wengi sisi tunakuja kuwaona nyuma ya pazia, wengi tunakuja kuwaona kiwanjani.
Nyuma ya pazia.
Mambo gani makubwa hasa ambayo ukizungumza Max anayozungumza ni yapi ambayo kama timu inayafanya sisi tunakuja kufurahia huku nje?
Yes, unajua Max ameongea kitu kizuri sana. Kuna watu ambao wanakwenda kushuhudia mchezo, wanafurahia timu inapata matokeo mazuri, wanafurahia timu inacheza vizuri pia, wanafurahia pia.
Ndio. Vizuri, ndio.
Umemsema mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wanatumika sana, lakini wanaonekana kutokuwa na fatigue au kutokuchoka.
Ndio.
Yani kuna Israel Pati Kimwenda alikuwa anahojiwa akasema pengine Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Abuya wameumbwa tofauti na wachezaji wengine wote ndani ya kikosi cha Yanga.
Kutokuchoka, ndio. Mwenda nashuka na wala
Swali zuri sana hasa ni kwamba ni kipi ambacho kinafanyika nje ya uwanja kuhakikisha wao wanapata matokeo mazuri.
ndio.
Kila kitu ni maandalizi, maandalizi mazuri, lakini matokeo ambayo yanapatikana kiwanjani, maandalizi yake yanabezi sana kwenye vitu vitatu.
Kila kitu ni maandalizi.
Hapa sitaenda kiufundi, nitazungumzia tu mazingira ambayo yanamzunguka mchezaji kimwili,
Ndio. Ndio. Kiafya,
kiakili, kimwili, kiakili pamoja na utawala, kwa maana uongozi ndani ya timu.
ndio.
Kwa mfano Wachezaji hasa ni kuna vyakula ambavyo wanapaswa kuvitumia.
Ndio.
Vyakula ambavyo vina protini, vina wanga, vina vitamini pia.
Ndio.
Muunganiko mzuri wa vyakula hivyo vinamsababisha mchezaji kuwa na mwili wenye nguvu, usiochoka haraka, lakini pia mchezaji endapo atapata majeraha kutokana na aina ya vyakula ambavyo anakula, inamsababisha yeye hata kupona haraka majeraha ambayo anakuwa anakumbana nayo.
Wa vyakula vizuri. Ndio. Haraka, ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji ulishawahi kusikia anasajiliwa timu fulani, anafika anaambiwa, bwana wewe unapaswa ubadilishe vyakula, utumie vyakula vya aina fulani.
Ndio. Ndio.
Hata Luis Jose Miquissone, hii nitatumia scenario yake, alipotoka Simba kwenda Al Ahly, Miquissone alikuwa anatokea pembeni sometimes, ndio?
Ndio. Al Ahly. Ndio.
Sasa wakati anatokea pembeni, wanasema wewe ili uweze kupenetrate ukati ufike hadi kwenye ufesi lango la mpinzani au uweze kuwabiti defenders ni lazima uwe na nguvu. Sasa wewe bado ni legelege. Miquissone alipewa program maalum ikianzia chakula pamoja na mazoezi. Miquissone mwili wake ukawa uko fit, physically fit, akajengeka kimwili, akawa ana stamina.
Fit.
Sasa hiyo ndiyo siri kubwa kwamba lishe kwa wachezaji inapaswa kuwa yenye ubora mkubwa, ili wachezaji wanapopata lishe hiyo, nimekutajia hapa protini, vitamini na wanga, wanakuwa wachezaji imara sana kiwanjani.
Lishe hiyo bora.
Kitu cha pili hasa ni muda wa kupumzika.
Ndio.
Nadhani pia ushawahi kusikia scenarios baadhi ya wachezaji viwango vyao vinapoanza kushuka, kuna story unaanza kuzisikia, bwana huyu alikuwa klabu moja jana usiku, huyu bwana anakula sana bata, anatoroka kambini. Story kama hizo ushawahi kuzisikia sana kwenye soka letu hapa nchini Tanzania.
Ndio. Tumezisikia sana, ndio, ndio. Na baadhi tumeona.
Sasa yes, sasa mchezaji akipata muda mzuri wa kupumzika, kisayansi wanasema masaa 8.
8, masaa 8 yake.
Sasa hayo masaa 8 endapo mchezaji atazingatia vizuri, amefanya program ya mazoezi vizuri na amepata pia masaa 8 hayo ya kupumzika, amepata usingizi mwanana, inakwenda kutengeneza utulivu wa kwanza ni kufanya mwili kuwa na nguvu pia, kwa sababu amepata muda wa kupumzika.
Kujenerate energy ndani ya mwili, ndio.
Uchovu, yes, uchovu unaondoka. Lakini kitu kingine ni ubongo kuweza kufikiri vizuri. Kuna baadhi ya maamuzi mchezaji anaweza akafanya kiwanjani, wrong decision, maamuzi ambayo ni mabaya. Sio yeye alitaka kufanya vile, ila ubongo wake umefikiria na kuamua kwamba unapaswa kukifanya hiki.
Hichi.
Ubongo ukiwa haujapata utulivu wa kutosha, utafanya maamuzi ambayo hayatakuwa sahihi kiwanjani. Sasa leo Yanga unaiona inacheza hivi, unamwona mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, unamcheki mtu kama Duke Abuya, wanatumika kwenye michezo mingi ila hawakuonyeshi kuchoka. Unawaona wachezaji ndani ya klabu ya Yanga wanakuwa wanafanya maamuzi sahihi kiwanjani, wanatengeneza nafasi nzuri, watu wanafanya maamuzi mazuri kwenye final third, wanascore magoli. Hiyo ndo tunakuja kupata impact ya vitu ambavyo wameweza kuvizingatia. Hapo nimeanza na engo moja ambayo ni kimwili, kwamba vyakula bora, lakini pia kupumzisha mwili ili kuweza kugain energy.
Kimwili, ndio. Vyakula bora, mwili, Energy, ndio.
Nikija kwenye kiakili, hapa tunakwenda kuzungumzia saikolojia.
Ya mchezaji.
Sasa saikolojia ya wachezaji ina depends. Zipo, tunaweza tukaweka kwenye category mbalimbali. Hapa mimi nitazungumzia vitu vichache. Kwa mfano, saikolojia ya wachezaji. Yanga amezungumzia kuhusiana na Yanga kushinda karibia kila mchezo. Ina maana Yanga wana kitu kinaitwa winning mentality.
Kila mchezo. Kichwani mwao, ndio.
Ukizungumzia winning mentality ambayo imejengeka kwa wachezaji wa Yanga, wao kila mchezo ni finali. Wao kila mchezo ni kupata alama tatu.
Tatu, ndio.
Neno kupoteza, neno let's say kupata sare au suluhu haviko kabisa akilini kwao.
Sare.
Hata ukimsikiliza kocha Pedro Gonçalves pia mara kadhaa amewahi kusema, bwana, sisi kila mchezo tunahitaji kushinda.
Tunahitaji kushinda.
No matter tunacheza na Al Ahly Nation, tunacheza na Wydad, tunacheza na Pamba Jiji au tunacheza na Namungo.
Ndio. Ndio.
Hatuangalii ukubwa au udogo wa timu. Sisi tunachohitaji ni kushinda.
Ni kushinda.
Sasa kama mentality ya wachezaji wa Yanga kichwani mwao, vichwani mwao wanawaza kushinda kwenye kila mchezo. Wakiingia kiwanjani wakifanya vitu sahihi, of course watashinda huo mchezo. Ukija nyingine ni morali, yani wachezaji morali ambayo wanajijengea wao kuutaka mchezo au kuhitaji kutimiza malengo yao, unakwenda kuona au kupata kitu positive zaidi kiwanjani.
Mchezo.
Kwa mazingira ambayo yako nje ya kiwanja, nimetaja maeneo hayo matatu, kimwili, kiakili.
Ndio.
Kuna eneo jingine la kiutawala, uongozi bora.
Kiutawala, uongozi bora.
Mara kadhaa watu wameanza wanamsifia sana Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, kwamba baada ya Engineer Hersi Said kuingia ndani ya Yanga na akawaahidi wana Yanga kwamba mtashinda vikombe, tutashinda kila kikombe ambacho kiko hapa nchini Tanzania, kwa maana ya makombe ya ndani.
Nchini Tanzania.
Hilo limekwisha fanikiwa chini ya uongozi wake. Ina maana uongozi imara ambao Yanga wako nao pia.
Pia kuna faida kubwa sana ambayo wananufaika nayo kiwanjani kutokana na kuwa na uongozi imara ndani ya timu yao. Upande wa pili wanalalamika kuna kitu kinaendelea kule, kunaona kama vile kuna classes, kuna matabaka, kuna mvutano, kuna mpasuko.
Huyu anabebwa, huyu anashushwa.
Yes, kuna mpasuko kati ya viongozi ambao wanaongoza klabu hiyo. Kwa hiyo Yanga, uwepo wa Engineer Hersi, uwepo wa Arafati Haji na viongozi wengine pamoja na benchi la ufundi pia linaingia hapo, inakwenda kufanya Yanga kuwa imara zaidi kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya kiwanja. Jambo jingine hasa ni maelewano au mawasiliano mazuri Hapa, yes, hapo nazungumzia wachezaji, benchi la ufundi pamoja tena na viongozi.
Communication.
Na mara hapa tunapata vitu vitatu: Mawasiliano mazuri yakiwa mawasiliano yakiwa mazuri baina ya hizo pande tatu ambazo nimezizungumzia, of course kila kitu kitaflow the way mmepangilia.
Pande tatu.
Kila kitu kitapita kwenye njia au kitaenda kwenye njia nyoofu vile ambavyo nyewe mnahitaji mambo yaende. Ikitokea hizi nguzo tatu hazina maelewano mazuri, ni lazima utaona timu ina struggle, sio nje tu, mpaka ndani ya kiwanja. Kwa mfano, upande wa pili kuna vitu saizi vilikuwa vinaendelea, bwana Elie Mpanzu 1 2 3. Can you imagine mchezaji anasikia story kama zile, yeye anapokeaje?
Ndio.
Sasa anaweza akapokea in a negative way or in a positive way. Kama ni matured player anaweza akaona okay, hizi ni stories za kawaida tu, haziwezi kunitoa kwenye reli au kunifanya kujihisi inferior.
Kumtoa mchezoni, ndio.
Anakuwa stable, anaendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Ila kuna baadhi ya wachezaji wakisikia hizi rumors huku pembeni, anazungumziwa vibaya, anazungumziwa vibaya, zinakwenda kumuaffect. Kwa hiyo mchezaji anakwenda kuathirika kisaikolojia. Hata kesho ukimuona mchezoni unaweza kumlaumu, mbona huyu anafanya ABC sio sahihi. Kumbe ni zile story ambazo zilikuwa zinazungumzwa, mabaya yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusiana na yeye yamekwenda kustick kwenye fikra zake, kwenye ubongo wake, yamemwathiri, yanaenda kuathiri mpaka performance yake kiwanjani. Kwa hiyo alichokizungumza Maxi Mpia Nzengeli ni kitu kikubwa sana. Watu wakati mwingine wanadhani maandalizi huwa ni ya kimbinu tu, kwamba unamsoma mpinzani ukoje, udhaifu wake uko wapi, uimara wake uko wapi, napaswa kuingia na mfumo gani, napaswa kucheza vipi. Huwa maandalizi hayaishii hapo tu tactically. Tunakuja kuangalia na mambo mengine ambayo pia yanakuja kuwa supportive kwenye mbinu zako ili mchezaji aweze kutimiza mpango kazi wako vizuri. Wewe kama mwalimu ni lazima awe timamu kimwili, kiakili, aweze kufanyaje? Kucheza vizuri pale kiwanjani. Sasa hivi vitu viwili ikitokea haviko sawa, hata kama mwalimu utakuwa umeandaa mpango kazi mzuri zaidi, hautaweza kufanya kazi kwa ufasaha au kwa ufanisi kwa 100%. Sims kwa sababu huyo mchezaji hayuko sawa kiakili na kimwili pia. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli amegusa eneo zuri zaidi, amegusa eneo nyeti zaidi ambalo wengine wao wanafocus sana tu na mbinu. Timu ikifungwa wanaanza kulaumu wachezaji au kumlaumu mwalimu, kwa nini alimtoa fulani akamuingiza fulani, kwa nini hakupanga formation fulani, pasipo kuangalia haya mazingira mengine nje ya uwanja, external factors ambazo pengine pia endapo zisipokuwa vizuri zinaweza kwenda kuathiri utendaji kazi wa wachezaji kiwanjani.
Huyo alikuwa ni Alois Sagara, amekupitisha kwa kina katika kauli ya Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu hii ni siri ambayo ametupa sisi bana. Na muda wa Data Sports tutakuwa umeipata siri kubwa ambayo klabu ya Yanga leo inaendelea kufanya vizuri. Tunaona Tanzania wanabeba makombe, wanafanya nini. Tulikuwa tunakuja Sales engo ya pili hapo, alikuwa najaribu tu kumalizia malizia. Kuna ile nyingine unakuta mchezaji anatoka amekaa kambini muda hayuko nje ya kambi, akirudi tayari ana tumbo amenenepa. Nilikuwa namcheki mchezaji mmoja wa Leipzig, Boniface something kama Yes, alikuwa na muda mrefu.
Victor Boniface. yule Nigeria.
Yes, Nigeria alikuwa na muda mrefu yuko nje.
Ndio.
Nikaona kwenye training ana tumbo kubwa, baadaye na kadha amerejea ana tumbo kubwa, nikajiuliza Misosa alikuwa ameamua jiachia na full tank tu, anakula tu anavyojisikia. Kwa baada ya hayo ndo mambo makubwa ambayo yanafanyika nje na matokeo yake tunakuja kuyaona. Swali langu la matokeo ambayo baada ya haya sasa, baada ya yale wanayofanya huko nje ambako sisi hatujui, tunakuja kuona kiwanjani, ni rekodi ya Yanga ambao wanabeba makombe ambayo tumewaona. Hii ilikuwa ni baada ya mechi yao ya baada ya kufuzu kuelekea hatua ya robo finali ya kombe la CRDB Federation Cup, baada ya walichokifanya ndio kwa wanahojiwa mafanikio ya Yanga na rekodi yake walionao baada ya hii siri kubwa ambayo tumeifahamu haya yanayofanyika, ndio ukubwa ambao tunaendelea kumuona Yanga akichukua ubingwa mara 4 mfululizo, CRDB akiendelea kufanya. Hii ni mara yake ya 5 ambayo kuelekea hatua
endapo atachukua itakuwa mara ya 5.
Kwa sasa ameelekea hatua ya robo finali, kusema ni mara ya 5 baada anaendelea kulitafuta kombe lake, wakati huu ndio bingwa mtetezi.
Yani Yanga hata ukisikia hizi kauli tunasema kwamba Yanga ameshuka kiwango, tunampima Yanga dhidi ya Yanga. Yani Yanga hii inapambana na Yanga ya msimu uliopita, ya msimu juzi.
Na Yanga ya msimu Yanga dhidi ya Yanga.
Kwa ni Yanga dhidi ya Yanga. Hata haya mafanikio bado ni Yanga dhidi ya Yanga, kwa sababu tukizungumzia ndani ya miaka hii mitano Yanga hawajapoteza mchezo wowote.
Ndio. Ndio.
Mara ya mwisho siku ambayo tulikuwa tunafanya uchambuzi hapa, mimi na Florence nilikuwa nimeketi hapo, no Florence aliketi pale nikiwa hapa. Yanga alikuwa ametimiza siku 7621 bila kupoteza mchezo wowote kwenye kombe la shirikisho, kwa sasa linafahamika kama CRDB Cup.
Ndio. Bila kupoteza mchezo wowote, ndio. CRDB.
Yanga ndiye bingwa mtetezi. Yanga imechukua kombe hili mara 4 mfululizo. Msimu huu akichukua itakuwa ni mara ya 5 mfululizo.
Ndio.
Yanga juzi baada ya kupata ushindi mbele ya TMA Stars, ulikuwa ni mchezo wao wa 27 pasipo kupoteza mchezo wowote kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Stars, ndio. Mchezo wowote.
Kwa unaona ni total dominance ambayo Yanga yuko nayo kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Na mpaka sasa tunavyozungumza, ukitazama wale vigogo ambao wamefuzu hatua ya robo finali, kwa maana tunazungumzia timu 8. Hapo namzungumzia Yanga mwenyewe, Simba, Azam, Singida Black Stars, unazungumzia TRA United, unazungumzia Coastal Union pamoja na tayari au nilikuwa ni kuna timu moja pia hapa tumeisahau kidogo, lakini timu ambazo pengine ambao wanaweza kumpatia Yanga changamoto kubwa ni hawa wapinzani wawili, kwa maana ya Azam na Simba.
Timu 8 ndio. Simba, Azam, Coastal Union, TRA ndio. Singida Black Star. Ndio. Simba na Simba
Yanga dhidi ya Singida msimu jana alichukua kombe mbele yake mchezo wa fainali.
mbele yake fainali.
Yanga dhidi ya Azam kwenye hii misimu minne ambayo Yanga amechukua ubingwa mara 4, kachukua kombe mara moja dhidi ya Coastal Union, kachukua mara 2 mbele ya Azam FC, kachukua mara moja mbele ya Singida Black Stars.
Coastal Union, Singida Black Stars, ndio.
Kwa hiyo wapinzani wakubwa mpaka sasa ukitazama kwa waliofanikiwa kufuzu hatua ya robo finali, wapinzani wakubwa wa Yanga ambao anaweza kuwa kizingiti mbele ya Yanga ni hao wapinzani wawili, kwa maana ya Azam pamoja na Simba.
Ndio. Ndio. Wawili.
Kwa hiyo hasa ni vitu ambavyo vinaifanya Yanga kila siku kuendelea kuwa na ndoto kubwa za kuishi kushinda makombe makubwa, makombe ya hapa ndani yote wanatamani yawe chini yao. Maandalizi ni makubwa sana, lakini pia timu, ubora wa timu Yanga hii ndio imedrop kidogo kidogo, imedrop, sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini sio kwamba, haimaanishi kwamba haina wachezaji bora. Unaweza kuwa na wachezaji bora lakini hawakupi kile kitu kwa 100%.
Kwa 100%.
Sasa haimaanishi kwamba huna wachezaji bora, ni wachezaji wameshuka kiwango.
Kiwango.
Mchezaji akishuka kiwango, akishindwa kuofa kwa timu kile kitu, performance yake kwa 100%, ina maana hii ndio inakwenda kuishusha team performance.
Ndio.
Mchezaji mmoja au watatu ikitokea wako down, ambao walikuwa wana mchango mkubwa ndani ya timu, wasipokuwa kwenye prime yao, wasipokuwa kwenye level zao, team pia lazima ita drop. Kwa mfano mtu kama Pacome Zouzoua hapa katikati alikuwa amepata injuries, amepata majeraha, wamemsajili Allan Okello, saa hizi ndo at least gari linaanza kuwaka.
Ndio. Linaanza kuwaka.
Ukitazama baadhi ya maeneo kuna ile energy kwa wachezaji imepungua zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio inakwenda kukupatia kwamba Yanga to some extent imedrop tofauti pengine na msimu uliopita.
Uliopita.
Endapo wapinzani wa Yanga, namzungumzia Simba na Azam FC, wangekuwa wako vizuri zaidi, sasa hizi tungekuwa tunazungumza habari nyingine, pengine sio hata kwenye hili au huku, kwa sababu ni kupigwa na kuondoka shirikisho, yes unaondoka, lakini kwenye ligi pengine hili gepu la alama ambayo tunasema hapa alama 5 zipo kati baina yake na Simba zisingekuwepo, tungekuwa tunazungumzia habari nyingine.
Ndio. Huku ni mchezo mmoja tu unakutosha wewe kwenda nyumbani.
Lakini bahati nzuri zaidi kwa Yanga ni kuwa wakati yeye bado anapitia, hajawa kwenye peak, kwenye level yake ile ya juu ambayo amezoeleka kuwepo, bado hata wapinzani wake wanachechemea, bado wanashindwa kutumia advantage ya Yanga kutokuwa kwenye level yao ya ubora, kupenyeza na kukaa juu ya Yanga wanashindwa, bado Yanga ameendelea ku maintain.
Level yake ya ubora. Ndio.
Kwa hiyo hii inakuwa ni taarifa njema zaidi kwa wanayanga kusikia timu yao imefuzu kwenda robo finali, tena walipata ushindi kwa TMA ambao wengi hatukutarajia kama watakuja kumpatia game ngumu zaidi Yanga, but still Yanga aliweza kuqualify kusonga hatua inayofuata.
Nali, Kama wange game ngumu zaidi, yeah.
Kinachosubiriwa sasa ni draw itakapopangwa tarehe ya kuchezesha draw, tuangalie atakutana na timu gani, japo sitarajii kumuona Yanga akikutana na Azam wala Simba kwenye hatua hizi.
Kweli.
Yes, watakutana na watu wengine. Hizi ni gemu ambazo tunatarajia kuziona huko hatua ya nusu fainali, pengine hata na fainali yenyewe.
Lolote linaweza likafanyika kwenye draw, ni swala tu la kusubiri draw itakuwa. Huyo alikuwa ni Alois Sagara amekupisha na taarifa ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunakujuza bana usiyoyajua ambao Max Pia Nzengeli ameweza kuyatujuza na sisi wadau wa Darasa, sisi tumekuletea kama alivyo na tumeongeza ya kwetu. Alois Sagara akikupitisha. Kuna mengine ambao Max hujamsikia akiyazungumza, lakini Alois Sagara aweza kupitisha kwa kina. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Alois Sagara, aliyefanya kazi ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.